Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku wakuu wa jeshi Israeli wakiangalia uwezekano wa kuivamia Gaza, kundi la Kipalestina la Hamas laanzisha mashambulio mapya katikati na kusini mwa Israeli. Licha ya chanjo ya COVID-19 kutolewa bure kwa wenye miaka 50, Pakistani yapata tabu kushawishi raia wake kukubali kupigwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas linasema limeanzisha mashambulio mapya ya makombora katikati na kusini mwa Israeli. Kuna ripoti za majeruhi wachache katika shambulio la hivi karibuni. Wakuu wa jeshi nchini Israeli wanaangalia uwezekano wa kuivamia Gaza huku vikosi vyake vikijikusanya mpakani. Israeli imepanua mashambulio yake ikilenga zaidi majengo ya upelelezi, benki na jeshi la wanamaji. Wakati huo huo, polisi nchini Kenya walitawanya makundi ya Waislamu na wanaharakati wa kutetea haki mjini Nairobi waliokuwa wakiandamana kupinga mashambulio ya Israeli katika eneo la Wapalestina Gaza. Maandamano yalifanyika katika kitongoji cha South C muda mfupi baada ya swala ya Eid, wakipeperusha bendera za Palestina na mabango. Takriban watu 88 inaripotiwa wameuawa Gaza na watu 7 upande wa Israeli. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres na Rais wa Urusi wametoa wito wa kukomesha mapigano. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Mgogoro unachukua sura mpya ya hatari. Katika mitaa ya wakazi mchanganyiko Israel, Wayahudi na Waarabu wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Rais wa nchi ameuita vita vya kipuuzi vya wenyewe kwa wenyewe. Eneo la Bat Yam kusini mwa Tel Aviv, dereva Mwarabu alivutwa kutoka kwenye gari lake na kupigwa vibaya. Baadhi ya picha ni mbaya kiasi hazifai kuzionyesha. Katika mji wa wakazi mchanganyiko wa Lod, magenge makubwa ya vijana wa Kiyahudi yalikuwa mitaani katika matukio yanayoongezeka mahali hapa pa kawaida wiki za karibuni. Lakini kuna ghasia upande wa pili pia. Wayahudi walianza, sinagogi likachoma moto, jamii inaishi kwa hofu hapa.
ראו שהמבטא שלי זה לא ערבי, רצו לאוטו, התחילו לזרוק עליי אבנים.
Walisikia lafudhi yangu si ya Kiarabu, wakakimbilia gari langu na kuanza kulirushia mawe.
מזל ולא היה מכוניות מאחורה, עשיתי רוורס.
Nilikuwa na bahati, hakukuwa na magari nyuma yangu, nikalirudisha nyuma, karibia nikanyage watu na magari.
נסעתי בפול גז ברוורס. כמעט באנשים, במכוניות, לא ראיתי כלום. ראיתי מוות, מוות, מוות.
Sikuona chochote.
Athari za hali tete ya jamii inayokaa karibu karibu nchini Israel inasambaratika kwenye viungo vyake. Mitaani ambako Wayahudi na Waarabu wanaishi kwa kuchangamana, waziri mkuu anatuhumiwa kwa kupanda mbegu za mgawanyiko, sasa analaani pande zote.
זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל אותו, זה
Hakuna kinachoweza kuhalalisha makundi ya Wayahudi kuua Waarabu na makundi ya Waarabu kuua Wayahudi. Hatutakubaliana na hili.
Na wala hakuna dalili za kumalizika kwa ghasia kati ya Israel na Hamas. Kundi hili la kijeshi linaendelea kurusha makombora ndani zaidi ya Israel. Hawatenganishi na raia siku zote ndio wanaolipa gharama. Mashambulizi ya anga ya Israel huko Gaza yanalenga kwa usahihi zaidi, lakini mwendelezo usiokoma katika eneo hili lililojaa watu na vifo vya raia vinaendelea kuongezeka.
صارت الشباب تزعق في الشارع، اخرجوا من بيوتكم، البرج هناك بده ينقصف.
Tuliwasikia watu wakipiga kelele mitaani, wakituambia tutoke ndani ya nyumba.
احترنا شو نعمل، طلعنا زي ما احنا، ما اخذنا شيء معنا من اغراضنا، حتى سيارة انه نطلع فيها ما لقينا.
Jengo la makazi jirani yetu lilikuwa mbioni kulipuliwa. Tukaamua kuacha kila kitu nyuma na kukimbia tu.
Mgogoro huu sasa unapamba moto kwa namna kadhaa. Ni nadra kwa miaka karibuni ghasia katika jamii zinazochangamana kulipuka katika mitaa ya Israeli katikati mwa mapigano kati ya Israeli na Wapalestina. Ni hali inayotisha. Baada ya mazungumzo na waziri mkuu wa Israel Joe Biden alisikika akiwa na matumaini.
Good afternoon again. My expectation and hope is that
Matarajio na matumaini yangu ni kwamba hili litamalizika karibuni na sio baadaye.
closing down sooner than later.
Lakini Israel ina haki ya kujilinda yenyewe unapokuwa na maelfu ya makombora yakirushwa katika nchi yako.
Israel has the right to defend itself against thousands of rockets flying territory.
Haijajulikana wazi alichokimaanisha Rais Biden. Israel bado inaonya kuwepo uwezekano wa harakati za ardhini, huku vikosi vyake vikijikusanya katika mpaka wake na Gaza. Hiyo ikitokea, mgogoro utakuwa wa umwagaji damu zaidi kabla ya kumalizika. Zawadi Machibya, BBC.
Mapigano kati ya Waisraeli na Wapalestina yamezidi kupamba moto katika eneo hilo kwa muda wa miaka 7 sasa, na vifo vinazidi kuongezeka. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa hali hii inaweza kuanzisha vita vingine, lakini ni nini haswa kilichoibua ugomvi huu tena? Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Mzozo kati ya Waisraeli na Wapalestina haujavuma kwenye vichwa vya habari katika miaka ya hivi karibuni, lakini limekuwa bomu linalosubiri kulipuka. Chanzo Yerusalemu, mji wenye sehemu takatifu na mvutano mkali, kiini cha mgogoro. Na sasa katika hali ya kukatisha tamaa, umechochea vurugu tena. Lakini nini hasa chanzo cha mgogoro huu wa sasa? Hasira za Wapalestina zimekuwa zikiongezeka kwa wiki kadhaa sasa. Kumekuwa na mgongano kuhusu tishio la kufukuza familia nyingi katika makazi yao kwenye maeneo yanayokaliwa na Israeli, Yerusalemu ya Mashariki, kwa upendeleo wa walowezi wa Kiyahudi. Vilevile kumekuwa na ugomvi kati ya polisi wa Israeli na Wapalestina waliogubikwa na hasira kali kwa sababu ya kukatazwa kukutana katika lango la kuingilia mji mkongwe wakati jua linapozama. Halafu katika wiki ya mwisho ya Ramadhan, mapigano yakaanza katika msikiti wa Al-Aqsa, ambapo vikosi vya ulinzi vya Israeli vilisema Wapalestina wamekuwa wakirusha mawe. Siku moja baadaye, Israeli iliwatuhumu waumini kwa kujiandaa kushambulia maandamano yaliyoandaliwa na Waisraeli wahafidhina, na majeshi yakavamia eneo takatifu. Hamas ambao wanaongoza eneo la Gaza sasa inajiona kama mlinzi wa Yerusalemu, mtetezi wa waumini wa Kiislamu. Mashambulio haya kutumia roketi yanajulikana kama Operesheni Kali ya Yerusalemu. Kwa nini Yerusalemu ni muhimu sana? Umuhimu wa Yerusalemu ni kitu kimoja ambacho pengine pande zote mbili zinaweza kukubaliana nacho. Una umuhimu wa kidini na kitaifa. Waisraeli wanaona kama mji wao takatifu usio na mgawanyiko, wakati wa Palestina wanaotaka au angalau upande wa mashariki kama mji mkuu wa taifa lao la siku za usoni. Lakini mgogoro huu wa sasa ni zaidi ya Yerusalemu. Imeamsha kumbukumbu ya vita vya Gaza vya mwaka 2014 vilivyosababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 2000 na vingine kadhaa vya Waisraeli. Hiyo ni mara ya mwisho kushuhudiwa kwa mlipuko wa vurugu wa kiwango hicho. Lakini je, mataifa ya nje wanalizungumziaje swala hili? Moja ya tishio kubwa linalozidi kukua. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema mazungumzo ya amani ndiyo njia pekee ya kuweza kusonga mbele na lazima yarejeshwe upya. Lakini kwa sasa hakuna pande yoyote inayoonyesha dalili hata chembe ya kusalimu amri. Na kama mara nyingine zote, raia kutoka pande zote mbili ndio waathirika zaidi. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Miongoni mwa makampuni makubwa ya uchimbaji almasi duniani, Petra Diamonds imefikia makubaliano ya kulipa fidia ya dola milioni 6 kwa wafanyakazi katika mgodi wake wa Williamson nchini Tanzania. Petra Diamond ilituhumiwa kuhusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwemo kupiga na kutia watu kizuizini. Mwaka jana kampuni hiyo ilikuwa inafanya uchunguzi wa madai kuwa wachimba migodi wadogo wadogo waliopita bila idhini kwenye mgodi wa kampuni hiyo walitiwa kizuizini, walipigwa na kufyatuliwa risasi na kuua takriban watu 7. Udhalilishaji huo unadaiwa kufanywa na walinzi na wafanyakazi wa usalama wa tawi la kampuni hiyo. Thamani ya Bitcoin imeshuka baada ya Elon Musk, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kutengeneza magari ya umeme Tesla, akisema kampuni hiyo haitoendelea tena kukubali sarafu za crypto kwa ajili ya malipo. Alitweet kuwa uamuzi huo umechukuliwa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mapema mwaka huu Tesla iliipa nguvu Bitcoin kwa kukubali itumike kwa malipo na kununua dola bilioni 1.5 yenye thamani ya sarafu za crypto. Aliyekuwa mke wa rais wa Zimbabwe Grace Mugabe ameitwa kwenye mahakama ya kitamaduni kwa kile walichoita mazishi yasiyo sahihi ya marehemu Rais Robert Mugabe. Grace anatuhumiwa kwa kukiuka masharti ya kimila kwa kumzika mumewe kwenye eneo la familia badala ya sehemu iliyochaguliwa na ndugu za Mugabe pamoja na mama yake.
Pakistan inakabiliana na shida ya kuwashawishi raia wake kukubali kupata chanjo ya COVID-19. Nchi hiyo imekuwa ikitoa chanjo bure kwa watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50. Chanjo inayotolewa ni kutoka China na Urusi. Hata hivyo, utaratibu huu umekuwa ukifanyika polepole sana. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kila siku asubuhi, Mobina Navid hutembea mlango hadi mlango akijaribu kuwashawishi watu kupata chanjo. Serikali ya Pakistani inatumaini kwamba itaweza kuwaondolea hofu raia, lakini wengi bado wana wasiwasi na wakielezea juu ya taarifa ambazo hazijathibitishwa zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii.
Niliona video kwenye TikTok ambayo ilielezea kwamba chanjo haziaminiki. Ndiyo maana sikutaka kupata chanjo.
Serikali ilianza mpango wake wa chanjo kwa kuchelewa na ni 2% tu ya idadi ya watu wote nchini iliyopata chanjo. Ni tatizo kubwa watu kujitokeza licha ya kwamba chanjo ni bure.
Niliambiwa una kichaa kwenda kupata chanjo kwani utaupata ugonjwa, lakini hata hivyo niliamua kufika hapa kwa kutaka kuilinda afya yangu.
Raia wa Pakistan huwa na hofu kubwa kuhusiana na kampeni yoyote ya chanjo. Waziri Mkuu Imran Khan aliamua kupata chanjo kupitia shughuli iliyoonyeshwa katika televisheni. Baadaye alipatikana kuwa na COVID. Maafisa wa afya na madaktari mara kadhaa walisema waziri mkuu tayari alikuwa ameambukizwa COVID wakati wa kupata chanjo, lakini wanaopinga chanjo hawakuamini hayo.
Some of the people are not yet convinced about the efficacy of the vaccination.
Tunakabiliana na changamoto ya uvumi kuhusiana na chanjo. Watu wanaamini kuna njama fulani ya kuwatafutia chanjo isiyofaa na ambayo itaathiri afya zao. Tumewashirikisha viongozi wa kidini ili kutusaidia katika hili.
Use their mosques and tell people to get vaccinated.
Dini ina nguvu mno nchini Pakistan na ambako maimamu wanaweza kuimarisha au kutupilia mbali mpango wa afya, lakini kuna dalili kwamba ujumbe muhimu kuhusiana na chanjo hauwafikii watu.
Vaccination के हवाले से भी हम ऐलानात करेंगे।
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwashawishi watu kupata chanjo, lakini wana uhuru wa kuamua kuzingatia mawaidha yetu au la.
Kwa Pakistan, umuhimu wa kudhibiti virusi ni jambo la maana sana, lakini kilicho muhimu pia ni kuhakikisha watu wengi kadri inavyowezekana wanapata chanjo. Lakini huku wengi wakiwa na hofu, kasi ya kutoa chanjo imepungua na inaelekea ni jambo litachukua muda mrefu. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Bomba la mafuta la Colonial nchini Marekani limeanza tena shughuli zake baada ya kulazimika kufunga kufuatia udukuzi katika miundombinu yake Ijumaa iliyopita. Kampuni hiyo inayosambaza asilimia 45 ya mafuta pwani ya mashariki mwa nchi hiyo inasema itachukua siku kadhaa kabla ya hali kurejea kuwa ya kawaida. Esther Kahumbi anaarifu.
Kwa sababu ya hofu ya kuwepo kwa uhaba wa mafuta, foleni ni ndefu na bei ya mafuta imepanda juu, huku hali ya hatari ikitangazwa katika maeneo mbalimbali. Chanzo chake ni uvamizi mkubwa zaidi wa kimtandao kuwahi kushuhudiwa katika miundombinu ya kawi nchini Marekani.
Nilifika hapa karibu dakika 15 ama 20 zilizopita. Ni wazi kuwa udukuzi huu wa bomba la mafuta la Colonial umeathiri usambazaji wa hapa Atlanta.
Imekuwa hali mbaya mno, nataka niwe wazi. Sinunui kwa hofu ya uhaba, bali nilihitaji kujaza petroli kwenye gari langu kwa sababu yanakaribia kuisha.
Majimbo ya Virginia, Georgia na Carolina Kaskazini ndiyo yaliyoathirika zaidi. Serikali ya Marekani inasema hakuna uhaba, bali mifumo ya usambazaji ndiyo iliyoathirika, na imewaomba watu kujaza magari yao, na wengi wamefanya hivyo.
Wanataka kutulaumu sisi kwa sababu wanafikiri sisi ndio tuliosababisha uhaba huu. Wengi ni wateja wetu wa kawaida na wanaelewa, lakini wengine wana ghadhabu.
Shirika la upelelezi la FBI limesema genge la uhalifu kwa jina Darkside ndilo lililotekeleza udukuzi huo wa mtandaoni uliokatiza shughuli katika bomba kubwa kabisa la mafuta Marekani. Colonial wenyewe wanasema hawatalipa kikombozi kinachodaiwa na genge hilo. Rais Biden anasema serikali yake imechukua hatua ya kutuliza hali hiyo kwa sasa.
Nimeifanya kuwa rahisi kwa sasa kwa kuondoa baadhi ya vikwazo vya usafirishaji wa mafuta.
Huku usambazaji ukianza tena, swali ni je, hatua gani zichukuliwe kuzuia udukuzi huo kutokea tena? Raia wengi wa Marekani wameshangazwa namna ilivyokuwa rahisi kwa genge hilo kufanya udukuzi katika mfumo wa bomba la mafuta. Esther Kahumbi, BBC.
Maelfu ya vitu vinavyotengenezwa na binadamu huizunguka dunia na kuna hatari takataka hizi angani zingeweza kugongana na satelaiti ambazo hutoa huduma muhimu kama vile GPS, ambao ni mfumo wenye kuziunganisha satellite, vituo vya kufanyia mawasiliano vilivyoko katika ardhi, vifaa vya kupokea mawasiliano na tahadhari za hali ya hewa kwa watu duniani kote. Kufuatilia na kutabiri tabia vifusi vya angani, wanasayansi hivi sasa wametengeneza ramani inaonyesha wakati hasa wa wapi kila kitu kilipo angani. Chama Omar Matata anatuarifu.
Tunafuatilia zaidi ya vitu 26,000, kila kimoja kuanzia ukubwa wa simu ya mkononi ya kisasa hadi kituo cha chombo angani. Pengine vitu 3,500 ni satelaiti zinazofanya kazi vizuri na chochote kile kingine ni takataka tu.
Ramani hii inafuatilia angani vitu vyote vinavyojulikana vimetengenezwa na binadamu ili kuwasaidia wanasayansi kuangalia na kutabiri tabia.
Hiki ndicho tunachokiita msambao mkubwa. Roketi kubwa ambazo zimekuwepo huko angani kwa mihula mingi, ambazo zinaweza kulipuka wakati wowote ule au kugongwa na kitu na kusambaratika na kuwa vipande vipande vingi.
Kiasi cha vifusi vya angani kimekuwa kikiongezeka tangu miaka ya 1950 na vingeweza kuwa kitisho kwa satelaiti zinazofanya kazi vizuri.
Uongozaji wa vyombo angani na urekebishaji wa wakati, miamala ya kifedha, utoaji wa hadhari za hali ya hewa ambazo zinatolewa na satelaiti zinaweza kugongwa wakati wowote ule, na halafu satelaiti zenyewe zinachakaa kufanya kazi. Kwa hiyo itasababisha athari kubwa kwa binadamu kupoteza baadhi ya nyenzo hizi angani.
Ramani yenyewe inafichua uwezekano wa misambao 200. Vifusi hivi vya roketi vinamilikiwa na nchi zisizopungua tatu tofauti. Ramani iitwayo Astria Graph iko wazi na ina vitu vingi na iligharamiwa na serikali ya Marekani. Chamomari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Daktari mmoja wa Kihindi anayefanya kazi katika kitengo cha ajali na dharura kwenye hospitali moja kaskazini mwa hapo Uingereza anasema kazi yake ya mziki imempa msukumo mkubwa sana katika kipindi chote cha janga la corona. Subaig Singh ameshirikiana na waandalizi wa mziki wa Canada kutoa wimbo wake wa hivi karibuni kabisa wa mtindo wa Bhangra, huku akipata mafunzo ya michezo ya martial arts, yani mieleka. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Mimi ni kama Superman, kama yule Clark Kent. Haya ni mavazi yangu ya hospitali huvalia chini, kama vile yeye. Nafungua zipu na hivi ndiyo hujibadilisha na kuwa hali ya udaktari.
Kutana na Subaig Singh, yeye ni daktari katika kitengo cha majanga ya dharura na ambaye amekuwa akifanya kazi mstari wa mbele wakati wote wa janga la korona. Anasema hisia zake nyingi za kupenda sana muziki ndio kitu kilichomsaidia sana katika kipindi chote cha watu kutakiwa baki nyumbani.
Umekuwa ni wakati wa kufadhaisha sana kwa kila mtu. Unajua, watu wamefungiwa na hatukuwa na mwingiliano wa kibinadamu, hivyo sote ilitubidi kufanya shughuli nyingine ili kuweka akili zetu timamu.
Wimbo wake alioutoa hivi karibuni kabisa ni kibao alioshirikiana na waandalizi wa muziki wawili wa Kipanjabi kutoka Canada.
Nimekuwa nikifanya muziki tangu mwaka 2016 na nimetoa anuwai ya nyimbo tofauti.
Hivi sasa ni miaka 3 au 4 nimekuwa nikifanya shughuli hii.
Ijapokuwa kwa kipindi cha miaka 5 Subaig amekuwa akisoma katika shule ya matibabu, siku zote yeye amekuwa akipenda sana kuimba, yaani ni kitu alichokuwa akitaka sana kufanya.
Daima nimekuwa nikipenda kufanya muziki tangu nilipokuwa mdogo. Wazazi wangu walinitaka nijifunze muziki, hivyo nikajifunza kinanda na ngoma za tabla. Nafikiri kwa watu wengi pale wanapokwenda chuo kikuu huanza kuchunguza asili yao, wao ni nani, nini kitambulisho chao, na mimi nilikuwa hivyo pia, na nikajiingiza sana katika fani ya muziki wa kijadi wa Kipanjabi.
Mbali na kuimba, wakati mmoja Subaig pia aliwahi kuwa mpiganaji wa kwenye kizimba.
Wazazi wangu walinihamasisha kufanya martial arts kuwa ni kama njia ya kujiamini kukabiliana na uwezekano wa kubaguliwa, ubaguzi kama waliokabiliana nao katika miaka ya 70 na 80.
Lakini yeye anataka kulenga muziki tu.
Nilitaka kuruka kwenye jukwaa, nilitaka kuigiza au kuimba, nilitaka kuimba na kucheza mbele ya hadhara, nilitaka kufanya yote haya. Huyo ndio mimi hasa.
Suluma Kasim, BBC.
Licha ya mpango mzima wa chanjo duniani, usakaji na upimaji bado ni vifaa muhimu vya kupambana na virusi vya korona. Data sahihi ni muhimu na kasi ni ya muhimu. Sasa basi, timu ya watafiti nchini Uholanzi wameleta njia nyingine mpya ya kutafuta virusi vya korona kwa kuwategemea wapelelezi wadogo sana kimaumbile. Mwandishi wa BBC Tim Allman ametuletea taarifa ifuatayo na Chama Omar Matata ndio anatuarifu haswa.
Mapambano dhidi ya COVID-19 yanaweza kuwa ya aina nyingi mbalimbali. Hii ni aina mojawapo isiyo ya kawaida sana. Nyuki wa asali na hisia zao za ajabu za unusaji zinawasisimua sana wanasayansi. Watafiti wa Uholanzi wanaofungia wadudu katika vifaa vidogo vya hifadhi za nyuki na kuwapa sampuli hasi na chanya za virusi vya korona ili kuwafundisha nyuki kuitambua upesi COVID-19.
Kwa hiyo hatimaye nyuki wanatanua mirija yao baada ya kupewa sampuli chanya ya virusi vya korona, na kwa njia hiyo basi tunaweza kuwafundisha nyuki kwa upesi kidogo.
Vipimo sahihi vya desturi vinaweza kuchukua saa nyingi au hata siku nyingi kuleta matokeo. Kwa nyuki jibu lilipatikana mara moja, lakini sio kila mtu anaamini ugunduzi wa kutumia nyuki ni bora zaidi.
Ni wazo zuri, lakini ningelipendelea kupima kwa kutumia vifaa vya kawaida vya kupimia badala ya kutumia nyuki wa asali. Nawapenda sana nyuki, lakini ningeliwatumia kwa malengo mengine kuliko kuchunguzia COVID-19.
Katika siku za nyuma, nyuki na nyugi wametumiwa kugundua baruti na sumu, na katika maeneo ambako vifaa vya kupimia havipatikani, basi nyuki huenda wakathibitika kuwa muhimu. Swali la kimsingi linalohusu maisha. Chamomari Matata, BBC.
Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas linasema limeanzisha mashambulio mapya ya makombora katikati na kusini mwa Israel, huku wakuu wa jeshi nchini Israel wanaangalia uwezekano wa kuivamia Gaza. Israel imepanua mashambulizi yake yakililenga zaidi majengo ya upelelezi, benki na jeshi la wanamaji. Na hatimaye, tizama hapo, raia huyu utamwona wa Australia ndio amekuwa bingwa wa kupiga mbizi. Amekuwa mtu wa kwanza kuruka kutoka kwenye puto hili la hewa moto hadi ndani ya maji umbali wa mita 18. Bingwa wa dunia Rhiannan Iffland aliamua kufanya hivyo baada ya mashindano ya dunia ya kupiga mbizi mwaka jana kuahirishwa kutokana na janga la corona. Hey, sio mchezo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Ndio tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Zuhura Yunus na watakieni nyote Eid Mubarak.